Nitaliachia kwanza kiunoni, nitaweka shanga 6. Hii moja inaandikwa tu jina lako. Alafu tena baby, tukienda kwenye hiyo show, ukipata hela yoyote, yani mimi nakuomba hata 150,000 tu. Ukitaka kumuuza kunani, kuuza mtoto, muuze ndunduru. Mimi namuuza tu, nipe tu 150,000, maana babake hajui kumlea. Hana hela. Si umuuze tu una huruma naye. Anasemaje baby?
Yeah.
Napata mteja utamuuza mwanangu.
Ko ba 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 mbinyo. Oya. Yaani mpaka huyu mtoto akipata na kutap tap screen yani. Antema makomenti mapeke tepie. Izinda bawe na si ndio?
Oa shemeji yako.
Achana naye. Analipi? Au anataka kutuibia au?
Da. Ya milo nimeonekana mwizi. Bila kujua kabisa kwamba wewe umezaa na familia yetu. Mimi mwizi, si ndio? Kwa sababu ya mabishololo hawa. Walamba lolo tu, walamba lipstick. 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 Eh? Oya. Mwanangu umekosea sana. Umekosea kinoma kicha wangu. Kwa sababu gani huwezi kutembea na shemeji yangu? Hauwezi kutembea na mwanamke wa kaka yangu Libwege. Ni kwa sababu ya nini? Unauza madawa, si ndio? Umempoteza Chidi, umempoteza Tidi. Mnyama, mtoto kino kleni, B.O.B imechalazwa. Eh? Kwa sababu nini mzee? Unawavalisha matozi kipati au sio? Matozi nini? Lamba lips nini? Unawavalisha. Kwa hiyo unachukulia mpaka poa, unamdanganya shemeji yangu. Kubambinyo.
Acha kunitishia nyau maboye. Eh? Chai nini?
Baby, hata usipoteze muda kuongea naye, nisikilize wewe. Hebu niache nifanye mambo yangu. Natafuta hela kumulisha mtoto wenu. Nyie mnanihudumia? Mnaendelea kwa chochote? Kwa nini nisitafute hela? Nianze kutafuta hela mnaanza kunipangia na sehemu ya kusimamia, niache nikule raha. Sijui unanielewa? Sitaki shobo.
Texas. Lakini buza fahamu hii. Kalamu ya masela ni mapanga tu. Shukuru kalamu yangu imeisha wino. Na wewe shemeji, mimi nazeeka na makali kama kisu cha buchani. Kuba mbinyo. Mafia roso mwita. Yeo.
Sema unajua nini mpenzi? Unajua siku zote panga rudi nyuma bwana, ule msela ule ujua hata nini ujue. Muone vile vile bwana, mimi nishagombana naye mara kibao. Sema kweli hapa ili da mimi nafezea nimefeli ujue mama.
Anakutisha nani? Yule mwenyewe anasabia masaa, na hesabu masaa tu anataka kufa. Akutishie panga lake, alina hata ukali wowote ndugu yangu. Akufanye chochote kama uko na mimi. Sikiliza nikwambie, acha mimi nikuache ndugu zangu nyumbani nikajiandae. Na wewe nenda maskani huko ukafosifosi hela ili tusikose vibia huko. Si unajua tena.
Saluti mampenzi hapo nyewe.
Mambo vibia.
Saluti mampenzi hapo nyewe mimi sitini neno sema zingatia, vaa pendeza bwana, si unajua. Kula kweli kwa kutisha tukiingia ulongoni nyewe unashangaa ujue mampenzi unajua.
Tavaa basi ni chumu kisela. Natamani hata shemeji yangu alikuwa bado hayupo jioni.
Ah, hiyo mtoto ananichanganya eh.
Ah basi.
Ah. Sijui alipotea nini kwenda kuzaza na matapeli mtoto mkali kama yule rafiki yangu. Da. Na hiyo dangwani niingie ofisini.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Suzana!
Wewe chenchede. Suzana! Yaani hata siamini.
Ndio wewe? Naona wewe unaamini. Mimi mbona mpaka sasa hivi naona kama vile jamani. Ama kweli wanasemaga milima haikutani ila binadamu hukutana. Suzana, mimi leo kukutana na wewe tena kitambo kile. Hem, ngoja kwanza. Mbona huku tena mtaani kwetu?
Shoga yangu mwenzako nimeolewa huku, ninavyokuambia nakaa hapo maduka mawili.
We, maduka mawili hapo mtaa wangu wa kujidai. Hauna muda mrefu. Maana ningekutana tu na wewe, maana mimi huko ndo njia zangu huko huko na kona zangu nyingi zipo huko. Shoga yangu, yote 9 10. Suzana wewe umeolewa?
Nimeolewa shoga yangu. Ah, vipi na wewe umeolewa? Maana wewe na kipindi cha shule, ulikuwa hatari. Kwenye madawati unaruka juu ya madawati.
Vipi umeacha mambo yako?
Toka bwana na wewe. Sasa huku unaruka ruka dawati gani? Huku unaruka na baba ya watu, wanaume ya watu. Ndo kazi iliyobaki huku mtaani. Utaruka dawati utaitolea wapi shoga yangu? Ila ongea mwaya, ndo haidanganyi. Tuachane na hayo. Kwa kuwa umeshakuja huku, tumeonana, maana mimi ndo nitakuwa mwenyeji wako. Wewe kutoka Morogoro mpaka Dar, sio swala dogo shoga yangu. Mimi nilikuwa nakuomba udugu wangu kwetu hata sio mbali na hapa. Twende ukapafahamu kwetu ili kama itawezekana na mimi niende nikafahamu kwako, maana ndo tushakuwa ndugu. Tulikuwa marafiki, sasa hivi tumekuwa ndugu, maana mimi ndo mwenyeji wako.
Hapa sina hata muda shogangu. Unaona mguu? Naenda gengeni, leo babangu yupo hajaenda kazini. Hapa nilikuwa ndo naenda kununua vitu nikampikie masotojo. Kwa hiyo muda wa kuongoza na shogangu mimi sina.
Tena unanitambia tena. Jamani, vitu vinavyoolewa vinapata bahati ya kuolewa hivi bila kutegemea vina shida. Suzana yako nitambia mie. Haya udugu wangu mimi nimekuelewa, basi twende kwanza nyumbani kwetu.
Leo hii mwanangu ndio umekuja kunitembelea. Mbona umepotea sana babangu?
Hamna shangazi, sinajua mambo mengi yani bana bana, unajua mazingira ya mume wako imamu ule pale, kuna mimi tofauti mazingira yangu ya usadari mkubwa. Unajua? Kwa hiyo nakutana time moja. Yani ibidi mimi nisije hapa mara kwa mara kutoka mazingira yangu, yani shangazi, mara nikija hapa mjomba muda wote. Nimezamia masuala ya ibada, sasa mimi ibada na sawa ibada ipo, lakini sasa mazingira yangu haya mandumdumu haya na kuwafezea ni shangazi. Sema nini mjomba yupo kweli humo ndani?
Yaani mjomba wako ukienda huko kwenye bao. Wewe kukwambia kuswali ndio umekata mguu hapa kuja kuniona shangazi yako.
Shangazi bwana. Sasa shangazi anamizamii kuswali, wewe mwenyewe shangazi uswali wala nini, afu ukiongelea hapa mtaani wewe ndo kijumbe mkubwa hapa kwenye masuala ya mchezo shangazi kweli.
Linajulikana hilo mwanangu.
Yeah.
Na mimi pia ananiforce ni swali, ila sasa unajua tena tushachanganyikiwa na maisha haya.
Tuachane na hayo shangazi. Kilichonileta hapa kitu hichi kimoja. Mimi kuna yule binti ambaye nilimtolaga posa. Ila dakika za mwisho kaja akanicheat, afu tena akanikataa mbele za watu kisa mwalimu mmoja wa nasari.
Mwalimu wa nasari?
Yeye anaitwa Shunda Mshundia wana.
Shunda?
Mbona unashtuka shangazi vipi?
Hamna.
Sasa so mpenzi wangu mimi mpaka mwana yetu mmoja bi mmoja bi Nyangemba. Maana mpaka sasa hivi nasikia kama maskani kwa nasikia sasa ndo kana yule mama Nyangemba.
Nyangemba unimjua mimi?
Ndo hayo shangazi, maana panyeni huja kusabai sio mpaka mjomba anikute hapa. Tuanze kuimani kuhimizana himizana mambo ya msikitini sasa hivi mambo yatakuwa mengi. Mimi ngona maskani sasa nikapeleke mazingira ya ndumdumu, si unajua shangazi. Kichepe kichepe hapo onyesha bajuu.
Haya sawa mwanangu.
Kausari, na kuagiza nenda nyumbani kamwite dada yako Amina, mwambie kaka Kisofa anakuita, yuko pale kwenye ukuta Binyamgunda. Sawa, na ukienda nitakununulia pipi, nitakununulia jojo, nitakupa biskuti chocolate kara.
Mimi masuala hayo mama ameshanikataza. Amesema mama, mtu yoyote akiniambia masuala ya kwenda kumuita dada nikatae.
Nisikilize wewe Kausari, kumkatalia mtu mzima vibaya. Amekukatalia usicheze na watoto na michezo michafu, sio uagize na mtu mzima ukatae. Sawa, nenda kaniitie dada yako, mwambie kaka anakuita hapa.
Mimi naenda kusema kwa mama.
Ah, wewe sasa unataka kusema tena? Ha? Unaenda kusema vipi?
Vipi wewe Kisofa rafiki yangu? Mambo gani unafanya mshika mtoto mkono kama hivyo afu sehemu mwenyewe kama hivi chochoroni unakuaje ndugu yangu? Eh?
Afadhali ulipokuja, alikuwa ananiambia nikamwite Damina.
Wewe.
Da. Si, oa Kisofa hii kesi mwanangu ujue. Maisha ya kiuni kesi ujue, afu huyu mwanafunzi ujue anapoonekana. Tunajua. Sasa unamfundisha nini mtoto katika jamii rafiki yangu eh?
Suzana shoga yangu, karibu mwaya, hapa ndo nyumbani kwetu. Mama, huyu rafiki yangu anaitwa Suzana, nilisoma naye Morogoro. Achana na ile shule ulipeleka mwanzo, sijui ile Mwembesongo sekondari. Kaenzi ndo nilisoma naye huyu. Suzana, Huyu mama yangu anaitwa Nyangemba OG.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi?
Salama.
Karibu.
Asante.
Basi ndio hivyo mama, nimekutana naye huko njiani, unajua mwanao kwenye kaeka zangu za kutembea tembea, nikakutana naye, nakwambia sijaamini, maana kutoka Morogoro mpaka huku. Akaniambia ehe, mwenzangu wewe huku umefuata ngapi? Mimi huku mwenzako kwetu. Mama yangu anaishi hapo, tuna mjengo wetu. Akaniambia mimi huku nimeolewa. He, umeolewa kweli, maisha yanaenda kasi. Shoga yangu hadi wewe umeolewa, mimi niko hapa hapa. Ah, nikasema kweli kuolewa bahati. Kwa ndio hivyo mwenyewe ameolewa zake.
Unajisikiaje rafiki yako kukuambia kaolewa?
Ashumu angekuwa mwanao kweli ndugu yangu, mambo unayofanya. Angalia bwana, afu mtaani mtu asiyokujua mtaa mzima kama unatembea na wake za watu, si unajua mpaka wanafunzi watoto wadogo kama hao na right kama hivyo. Mjomba, nenda nyumbani bwana. Umeona sasa ndugu yangu? Angalia bwana, ujue Kisofa, ujue unazingua mwanangu.
Buzabuzani, usiongee sana basi. Sasa hapo unachoongea kwani mimi nimefanya nini? Na tuko rodi kubwa naliona hili jamani, mimi nimefanya nini?
Da. Kweli mwanangu, huwezi kufanya kazi bila kupata kazi, na wewe nakuona mtu wa kazi. Sema angalia kauli zako. Umeona sasa kiuni? Yule mtoto mdogo afu ile serikali ujue mwanangu. Si unajua kuna leo na kesho. Ashumu mpata mwanafu ndio kufanya mambo kama yale pale askari wangu. Angalia mwanangu ujue. Sema nini mwanangu? Mimi maisha ya kiuni nafutika hapo nyewe, naingia zangu juu kwa mwanangu Prince Makodi kwenda kutulia. Sema maisha ya kiuni mwanangu, usifanye hivyo vitu tena askari wangu mwanangu, hizi kesi mwanangu, afu jamii unaipotosha mwanangu. Mtoto mdogo anakubali mambo kama yale ndugu yangu Kisofa. La, baridi.
Familia gani? Familia ina tabia gani?
Ma. Dakika za jioni. Kumbe tabia mbaya nayo sio nzuri. Navuma. Ah. Huu ndo ulijali bwana. Ulijali jala jala.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama.
Mama, hilo la kuuliza, najisikia raha kutoka moyoni mpaka sijui rohoni. Najisikia raha sana. Shoga yangu hongera, na sikuwepo tu kwenye shughuli yako, lakini ningekuwepo udugu, kijora ningekipasua mpaka huku, nakwambia wangenielewa.
Wewe unasikia raha shughuli za wenzio tu. Wewe utaolewa lini? Unatakiwa na wewe uolewe. Unajaza choo tu hapa nyumbani. Kila siku naita magari mimi kunyonya choo. Uolewe uende kwako.
Ila mamangu wewe una shida wewe. Yaani hujawahi kuniacha salama. Hata mbele ya mgeni jamani unaanza kuongea ongea hivyo vitu sasa vina maana gani? Ah, uache bwana.
Sasa hizi jamani.
Salama tu.
Imekuwa vizuri. Shoga yangu, huyo kaka yangu, yani huyo ni moja kaka yangu. Sio kwamba anapokuambia kaka yangu ndio yupo huyo huyo, nina kaka wengine, ila huyo ndio mmoja wa kaka yangu. Anaitwa Kisofa huyo. Kaka Kisofa. Huyu rafiki yangu anaitwa Suzana, nilisoma naye Morogoro kaenzi sekondari.
Ha. Unakaribishwa. Dada, naomba tunene kidogo. Yaani namaanisha tuongee na jambo.
Nakuja udugu wangu.
Kawaida yangu mimi nikisha tap tap tu screen, shughuli inakuwa imeisha hapo, na hakuna sinifahamu kama mimi ni mzee wa kutema kushoto alafu ninafikia kulia. Leo hii unataka kuniingiza mimi katika majukumu bila kujua kabisa kwamba mimi napitia maisha magumu sana, na wewe unataka kuniletea ugumu katika maisha yangu. Ni kwa nini usiwatafute mabodaboda? Na hakika kabisa kwamba bodaboda wana uwezo wa kujipata. Nikimwangalia mwanangu hapa, nikimwangalia mwanangu Wisdom, nikimwangalia mwanangu Uda Crazy, achana kaka yao hapo M Special. Sahihi. Sasa ni kwa nini usiwafuate hao? Na wewe unataka mimi kuniingiza katika matatizo bila kujua kabisa kwamba wanaume wengi wanaikufa kwa sababu ya kuingia katika majukumu na kuwaacha wanawake zao wakiwa wajane. Sasa siwezi kukubali leo mimi nikiwa kama kijana alafu nipoteze uhai wangu kwa sababu ya kwako wewe. Hebu kubali tu matokeo kwamba nimesha tap tap screen.
kiuni, unapita kushoto. Na najaribu kujiuliza, unajua hizo pesa ambazo wewe unachezesha michezo na ukiwa kama kijumbe mpaka unalipia, unazitoa wapi? Huenda pia kuna watu ambao wewe uko nao wanakusaidia katika mazingira hayo. Kwa nini usiwafuate? Na kwa nini usibadilishe maamuzi? Kwa sababu mapenzi ni hisia, lakini kwangu mimi sio hisia, mapenzi ni vita. Mjomba, na mimi unavyoniona hapa, familia unajua inanitegemea kuanzia kula, mavazi na kila kitu. Mimi ndio nguzo katika ile familia,
Familia gani?
Nini? Ha? Hebu nyoka kwanza sura umeikunja kama hivyo kama umelamba ndimu. Ah, shoga yangu, mdogo wangu, naomba nisikilize vizuri. Nimekuita nyuma huku tuje tuongee. Mimi na wewe ni damu damu. Mimi nakukubali wewe.
Bwana usianze kunipamba pamba. Si useme unataka nini?
Umekuwa kama chui. Shakuwa kama vampire. Nisikilize basi kaka yako, nashindwa hata niongee vipi. Mdogo wangu umenuna, ila umo umo mimi naongea. Nimeona umekuja na mtu hapa.
Unatakiwa mshauri rafiki yako aolewe. Wewe unaona leo umekuja angekukaribisha naye kwake. Sio anakuleta nyumbani. Ongea naye manake ukichwa boksi. Hamna hata moja.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kukaa naye nitamshauri.
Nadhani yule ni rafiki yako. Umeona eh? Basi nimekaa hapa mwili ukafanya pa, kana nipigwa shoti. Nikasikia nimtetemeka. Alafu unajua mimi kaka yako nikiona mtu kama yule naumwa. Yaani naugua kabisa ugonjwa wa moyo.
Hehe. Bado hujaumwa. Mpaka tukuzike tutoke na maiti humu ndani. Kumbe na wewe ni wale wale. Haya kichokufanya wewe jana kwa kikao unikazie mimi. Yaani wewe ndio ulikuwa kimbelembele pale. Aondoke, sijui ni nini. Huyo mshenzi na wewe ndio uliwapeleka mpaka baada ulivyoniona pale nimekaa bwanangu. Oh. Kumbe na wewe unajijua vizuri kwamba wewe mikazo zilo. Haya kiko wapi? Sasa yule shoga yangu mimi kwako haingii, wewe mala yako peleka huko na watu wako. Yaani kama ulivyonikazia vile ndio na mimi nakukazia hapa. Yaani hakuna lolote litakalotokea.
Basi sasa unapaza kelele, alafu unaongea kama hivyo, unaongea na nani? Mimi kaka yako. Unajua kuna sehemu vitu vingine lazima nikemee kwa macho kwa sababu vinaonekana katika jamii, lakini kuna vitu vimekuwa vionekani kwenye jamii vingapi nazima.
Na mimi ndo nakemea sasa hapa. Hiki kishaonekana kwenye jamii yangu. Hamna mtu atakayeingia kwako. Nakemea, nakemea.
Mapepo. Atantia wazimu. Ningejua. Laiti ningejua, ningetambua. Ah, ningejifanya mkimya tu kwenye kikao. Mdomo. Sauti nini nani huyo? Kakalibwege huyu ndo ananiponza mimi. Mbona leo nalala miguu juu? Kicha chege. Chege.
na mimi nikiondoka hakuna tena shughuli. Sasa ni kwa nini unataka kuniingiza katika majaribu ambayo mimi siyataki?
Nimekusikiliza kwa muda mrefu sana. Alafu kwa nini wewe ni mwongo sana? Aliyakuwa mimi familia yako naijua vizuri. Kula tu mpaka mchangishani. Mpaka inapelekea dada yako anaenda kujiuza ili alete pesa nyingi kwenu mle. Alafu mimi mbona nakupenda sana? Nakupenda na ndio maana nataka niwe na wewe. Na ndio maana nachezesha mchezo ili tuje tubadilishe maisha yetu. Eh? Usinifanyie hivyo.
Mimi nachoshukuru Mungu kwamba umejua tu ukweli wa familia yangu, ndio maana ukataka kuleta ukaribu wa mahusiano kati yangu mimi pamoja na wewe, kwa maana ulishaichunguza familia yangu. Ukweli ndio huo kama unaozungumza kwamba familia yetu sisi hatuli mpaka tuchangishane. Kwa hiyo jaribu kutafuta mwanaume mwingine, jaribu kumtafuta mtu ambaye anaweza akabonyeza kizenji, mbonye. Nafikiri utakuwa umenielewa. How many day in the week? 7 day or 3 day? Nilikuwepo.
Kwa hiyo ndio umeamua iwe hivyo, si ndio? Yaani huyu angejua ninapopata hizo pesa karibia milioni 3, alafu anajifanya sijui nini nini, kwenda zake utatafuta bwana wangu.
Soma mdogo wangu kipenzi. Njoo ndani, njoo huku chooni, njoo kuna maongezi kidogo ya siri. Uko nje kushakuwa jao, njoo. Toka kuna wadudu mmu. Wewe njoo mdogo wangu, acha ukiburi wewe.
Umesikia mdogo wangu? Chanzo cha kukuita humu ndani chooni, kuna binti yuko hapo nje hapo. Amevaa taiti ya zambarau lakini juu kavaa kama kisinglendi cha njano. Sasa huyo binti huyo mimi nishawahi kumtapeli.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Mama Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.